Wakati huu wamejiimarisha vya kutosha. Kwenu mnakwenda namna gani kwenye mchezo huo wa nusu fainali na shindano lenyewe la Ngao ya Jamii?
Kwanza asalamu alaykum. Naam, kwanza tunashukuru Mungu kwa maana ya kile ambacho kipo mbele kwetu imefika kwa wakati sahihi, lakini pia tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa sawa kwa kile ambacho kimepangwa kiweze kufanyika vizuri. Naamini mechi ya Ngao ya Jamii inakutanisha na Yanga, kwa maana Yanga wana mipango yao, Yanga wana usajili wao, Yanga wana kitu ambacho wanakitafuta huko ambacho watakoni. Siwazungumzie sana Yanga, nazungumza katika mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii. Sisi ni watetezi wa hii Ngao ya Jamii. Kwa tuna maandalizi yetu yameendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikifanya, kwa maana rekodi yetu tuweze kuivunja sisi wenyewe. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wako salama, wachezaji wote wako fiti katika hali ya mchezo wa kesho na kuwafurahisha wana Simba. Kwa kikubwa, wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Na mimi wa KMC ni uwanja ambao uko center, uko karibu, basi wajitokeze wapate burudani timu hizi mbili.
Wako tayari kwenye nusu fainali hiyo dhidi ya Yanga Princess kesho. Hao ni Simba Queens. Kocha wao Musa Hassan Mgosi anasema hivyo. Maswali kwa Mgosi?
No.
Naitwa Zamani Ngwa kutoka Online. Anakuja kocha mkuu mpya na mmetoka kwenye mashindano ya CECAFA ambayo watu wengi walikuwa wanatamani mfanye vizuri. Kuelekea kwenye Ngao ya Jamii, pengine kuna namna ambayo inawarudisha nyuma au imekuwa morali?
Si kwa sababu kushindwa na kushinda. Masuala ya watu walitamani sana Simba na viongozi wake na mashabiki wote na wapenzi wote wa mpira, kila mechi ambayo wanacheza Simba Queens wanatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Swali lingine?
Naitwa Isa Dennis kutoka Sport. Coach, nataka nifahamu umejipangaje kwenye kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga ambayo imesajili nyota wengi wapya, lakini pia baadhi ya wachezaji wakitoka kwenye kikosi chako. Huoni hii itakupa ugumu sana? Lakini swali la pili, kauli yako ambayo unaongea kocha Edna Lema, hata kwa kit manager hawezi kukufunga, maana rekodi yake inaonyesha ametoka sare moja.
Kwanza katika upande wa nyota nyingi, nafikiri ni mawingi ndio yanakuwa nyota nyingi kwa sababu yanatakuwa yanatumulikia. Kwa wachezaji sidhani kama kuna nyota ambayo inacheza katika mpira. Kwa mimi naamini Yanga amesajili vizuri na Simba vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga, naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa watu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili ndio wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza kusajili kwa miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri, na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tumekifanya. Pia katika lako la pili, na mimi ninaeleweka kabisa Edina alitoka kidogo kwenye mpira wanawake. Kwa kesho nitamkaribisha kupata burudani nzuri, lakini pia ili aweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata kwa maana ya ligi. Lakini kwa kesho nitamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi unakuwa vipi.
Swali lingine?
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Kocha, mnaenda kwenye mechi ya kesho, lakini gurudumu lenu lilishaanza kuchanganya kwa sababu mlianzia kwenye mashindano yale ya qualification ya Champions League na mlicheza mechi nyingi za kiushindani, lakini mnaenda kucheza na mpinzani wenu. Hii ni dabi, na bahati nzuri wamemrejesha mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mechi hizi. Hii kwako kiufundi na benchi lako zima kiujumla inawapa confidence kiasi gani, lakini mnaichukua tahadhari kiasi gani, kwa sababu mmeonekana kwa maana wamewaona ubora wenu kwa namna ulivyokuwa kwenye yale mashindano na madhaifu yenu?
Kikubwa ni mechi imesema ni ngumu. Tunawaheshimu Yanga kama ni wapinzani, tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu, japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza kuwafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kutokujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele kwetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi tatu na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena Ngao ya Jamii.
Swali lingine.
Wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana, pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinawafanya na kina wadada, lakini vile vile kwa support wa kina dada, lakini kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunawahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuwazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wanajitahidi kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hiyo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kusupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ladha katika mpira wa wanawake.
Asante Mgosi, naomba.